Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Sasa.
Naona ni nini imewekewa hapa?
Haya. Sasa hii ni ya kazi gani?
Ya kukufunga. Sasa hata ukiona kamtu huge katamani. Hata huge kakubali. By the way, unaona hii kioo? Hii kioo ina shida.
Usiweka hapo juu tena.
Kioo.
Itanipasue ama mimi hata sijaangalii.
Rang'at, wacha uongo, hii kioo haina shida. Hii kioo ni venye huyu alikuja tu akaficha akiwa innocent karibu na kioo.
Sasa vile unakaa innocent hivi ulitoa saa ngapi?
Juu kioo anaambiwa Rang'at akiamka asubuhi lazima apitie hapa ajiangalie.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mega kwa nyumba. Tatoa.
Grace, nataka unionyeshe mahali uliweka hiyo kitu.
Mbona kama mshai? Ni nini tena?
Kwani umeingia kuza uoga mpaka unahema?
Ukiweka ulikuwa na uoga ukiweka? Hebu kuonyesha sitaki hiyo maneno.
Nataka unionyeshe mahali uliweka. Nataka kuziona. Si ni sawa? Utanionyesha?
Unajua nyumba hutaikanyaga.
Hapana, Rang'at.
Hatutaendelea nawe kunifanyia kazi.
Nimekuambia Grace hakuwa na makosa.
Hata kama ni nani, hakuna. Hapana.
Labda sasa ujifanyie kazi juu sasa unajua unaweza kuwa huwezi jifanyia kazi.
Acha
Ndio nilikuambia ukuwe mwombezi.
Hivyo nimkute huyu mwanamke nilikuwa najifanyia.
Juu ukijiombea Maybe hata ungesense hizo vitu ziko hapa juu ya maombi. Na hiyo kioo si umekuwa tu ukijiangalia nayo ama?
Vitu zingine ni hiyo kioo. Ikiwa na hii picha zake hizo ni vitu namtumanisha huyo mwana.
Na Rang'at, unaona hizi vitu navaa? Hizi vitu ndio unavaa kushika zile vitu mlitoa hapa na Sama ile siku. Si shika vitu kama umezipata na mkono. Lakini sijasema hizi zangu. Natafuta tu zako wakati
Siuingie kwa kitanda tuonyeshe hizo vitu
Sasa kama umeweka tena kwa kitanda kama yani
kwenye mliweka kwa bedroom, kwenye mliweka.
Naona hizi vitu.
Ndio tutashindia
Hizi ni kutoaje? Naona kama hii kiti kama ni kwamba sama asiami na hizi vitu za nyumba. Hizi ni kubeba tu, yani unabeba tena uchawi kwa nyumba.
Mahali hapa Mtakatifu wa Mungu Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ni kuweka na kuchoma zote.
Grace, nataka unielekeze mahali hizo vitu ziko. Utanipeleka?
Hey.
Hiyo kwa ile bedroom yako tu bado.
Tena hey. Hey.
Ungeenda uangalie.
Rang'at, kuja, kuja.
Ndio maana nasema.
Wa, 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 wa.
Na hii kioo nilisema.
Hii kioo nimekuambia ikuwa na shida. Hii kitu imewekwa, uliweka lini, juzi ama jana? Jana ama juzi? Tangu Fei aende kuna siku
Amekuja mara mbili huyo.
Kwa hizo siku mbili, siku moja ya hiyo.
Alikuja siku nyingine tena amekuja jana. Na hii ni siku ya tatu. Sasa.
Naona ni nini imewekewa hapa?
Haya. Sasa hii ni ya kazi gani?
Ya kukufunga. Sasa hata ukiona kamtu huge katamani. Hata huge kakubali. By the way, unaona hii kioo? Hii kioo ina shida.
Usiweka hapo juu tena.
Kioo.
Itanipasue ama mimi hata sijaangalii.
Rang'at, wacha uongo, hii kioo haina shida. Hii kioo ni venye huyu alikuja tu akaficha akiwa innocent karibu na kioo.
Sasa vile unakaa innocent hivi ulitoa saa ngapi?
Juu kioo anaambiwa Rang'at akiamka asubuhi lazima apitie hapa ajiangalie. Hii nayo ndio inakuvuta.
Sijaipenda hii kioo.
Hebu iondokee.
Hapana, hii ina shida.
Hata hii kioo Fei ana shida akisimama hapo akijiangalia.
Ikiwa kwa mikono yangu.
Hey.
Grace, haki tafadhali nakuomba siku ingine.
Nini nyingine umeweka kwa nyumba?
Usipewa kitu na mtu uende uweke kwa nyumba ya mtu.
Mimi ya confirm kama kuna kitu ingine.
Kuna kitu kingine kwa nyumba?
Na sio tu hapa kwa Rang'at, hata kwa maisha ya mtu mwingine.
Hebu tuheshimiane na useme kama kuna kitu kingine kwa nyumba.
Hata kwako kwenyewe.
Kama kuna kitu kingine useme.
Kuna kitu kingine ulipewa?
Grace, kuna kitu kingine ulipewa?
Na unaweka mahali hata huwezi suspect.
Hii nyumba ni uchawi tupu.
Sama, kwani unapotea?
Ah, sijapotea mimi.
Kucha Grace.
Venye nakaa tu hapo mbali na kidogo.
Unasikia? Siku ingine usiipewa kitu. Sasa hii ni nini shweli? Si nikwambia mama Fei ni mama mbaya sana. Imagine hata anatumia tu mtoto kama huyu.
Hii ni nini kwanza?
Ni nini hiyo?
Ni kitu inakaa shaga. Naitwa shaga.
Shanga.
Eh, shaga hiyo. Hizi vitu zinakuanga na unini mingi, usiamini kila kitu kama hiyo ukiipata, zinakuanga na ushetani mwingi.
Za kishetani tu.
Zinatumika kishetani yani. Sio zote mbaya, lakini mingi zinatolewa madhabihu zingine kali sana.
So ilikuwa ya nini?
Ni ya kutuma hata akienda huko nje hawezi pata mwanamke mwingine hawezi
Si unaona ilikuwa imefungwa.
Huyo Faith yani nafikiria tu mimi kazi yangu ni wanawake wanawake. Ametoka kwa hata wiki mbili. wiki moja.
Hii ni mamake alipeana. Hata Faith yuko aware na hii kitu.
Akwawea huyo sasa ni shetani mkubwa. Na hizi vitu utatoa kwa hii nyumba. Hizi Hii huwezi jua nini tena tumeletewa huku.
Mayai ina shida. Mayai haina shida, mayai ina shida.
Unajua nini tena tumeletewa Hii ni mayai ya kuku kwanza ama inaweza kuwa ni ya vitu zingine.
Nimekwambia, unajua mimi ni nabii wa Mungu. Na Lang'at sitaki kutetea huyu msichana.
Hii mayai nimekula kila siku.
Unajua, Roho Mtakatifu hadanganyangi sama.
Sasa shida.
Huyu msichana hata ako na bahati atafunguka. Juu unajua nataka nikikuombea sasa utaachana na kazi ya Mama Faith.
Sasa wamekuwa wakifanya kazi na wao.
Mungu anasema anakuinua.
Hey.
Hata mayai hutakuwa unazunguka, unazungusha. Si ni sawa? Samadi ujue msichana ako innocent, nitambaia hiyo troli ya mayai. Nikuwe na pesa, nikuwe sina, nitajua venye nitaenda nifanye, nitambaia.
Mimi nimeshinda nikimbaya huyu. Nikijamstart. Ananiambia unaona ile kujamstart. Ndio napatia.
Juu huyu msichana shida ndio imefanya akachukua hiyo 500.
Napatia 700.
So hakufanya mahesabu ya mwenye naenda kufanyia hivi, amekuwa msaada kwangu. Tuko pamoja?
Hey, yeah. Anakuanga free kwa hii nyumba.
Hiyo troli ya mayai inauzangwa pesa ngapi?
Yeah, 25.
25.
Yeah.
Hiyo Ikisema isha
Nilikuwa nimesema namba ya troli vizuri. Hata ni vile tu nimekonjeka.
Troli ya mayai ama tray ya mayai?
Troli hiyo ya kuweka mahali badala ya kushinda akizunguka na bucket, utafute kabesi kasuri akuuzia.
Troli, Aliniambia kadogo ni 20. ni 25.
Unaweza pata kabesi.
Yeah.
Ako nacho kuna mahali anaekanga pale hivyo.
Aki msichana Mungenielewa, huyu msichana ako innocent.
Anausanga.
Lakini alikuwa kwa njia ya kutumika vibaya. Tuko pamoja?
Sasa
Na amepata njia ya kutumika juu Fei ametoka kwenye hii nyumba.
Yeye alikuwa anajua analeta nini huko.
Aliambiwa.
Alikuwa anajua juu angeniambia.
Lakini juu sio mtu ambaye ni mature enough, angeelewa.
Angeniambia Langat, kuna kitu nimepewa niweke kwako.
Saizi utasema hivyo Langat, lakini jua hii kitu iko na powers yake na yeye pia huwezi jua kupitia kuishika nini li happen.
The same day huyu alivua shati mbili na sijui na trouser mbili nikapatia 500. Hiyo ni pesa ya kulipa nguo. Fei alikuwa analipa kwa nguo imejaa karibu analipa hiyo 200 na Fei hiyo nimepatia 1000 analipa hiyo 200.
Huyu msichana nahisi hajui jambo lingine kuhusu hii kitu apart from kupewa 500.
Huyu sasa anamdai Fei 600. Sijui hata hiyo 600 ni ya gani.
Ati na yeye ndani yake analilia ndoa ya nani? Ati sitaki Lang'ata aende, sitaki Fei aende Lang'ata baki bila bibi
Sasa anamlia ndoa ya Fei.
yako.
Ah, okay.
Imagine anakulilia ati ndio ati mkae tu na Fei ndoa isiishe.
Imagine. Vile Fei hata ameenda kwao, huyu bado nilimwita anifanyie kazi. Nilikuwa na nia mbaya na huyu kweli?
Ah, Imagine hata yeye ni kutumiwa tu na watu wabaya.
Hata ningeama kwingine ningekuita tu ukuje unifanyie kazi hapa.
Nilikwambia MCA na huyu mama Fei ni watu wabaya sana Lang'ata.
Hata nilimwitanga kuna ofisa kuna pia kuna pipi nikamwita aende kwake amfanyie kazi. Ingawa watu walipigwa transfer. Sasa, sina nia mbaya na huyu lakini ameamua kunifanyia hii.
Grace. Huyu si ati ameamua. Mimi kitu ya kwanza Lang'ata, nataka uelewe huyu msichana. Imagine alikuwa kwa nia ya ndoa ya Lang'ata isiishe na apate 100 yake 5.
Anatuma kunichunguza kama niko na pipi. Ndio, yani anaingia huku ni kwao kama kwao tu.
Ndio nasema itabidi, nimekwambia tukiongozwa na hasira na tukijiongoza
Hizi vitu itolewe nje.
Atatoa tu, acha mtumishi
Hizi vitu tolewe nje.
Lang'at, tukijiongoza Mungu atatuondokea. Na yeye ndiye tunatumainia kwa haya mambo yote, ndio tufike mwisho. Unajua bado ndio tumeanza na nilisema hivyo hata last time. Kwenye tumebakisha ndio kuna kibarua.
Kama ndio muamini, chukua simu yake uchunguze kabisa.
Unataka kuamini nini ingine?
Hata sitaki hata kumchunguza tena.
Nimekwambia mimi ni mtumishi wa Mungu na sio ati namtetea Sama. Angekuwa kuna mambo zingine anajua na nihudumiwe niambie iko, singebishana. Najua kitu ya kwanza mimi hata sijui msichana.
Hii kitu kwanza, hii siku hizi ndio iko na mambo. Simu kwanza.
Hebu punguza hasira Lang'at ndio tuweze kuendelea. Na hiyo hasira yote hatuwezi. Sio na mimi nimeishika tu vizuri, haina nguvu. Kwanza kitu yenye Mungu Roho Mtakatifu amenena, mimi naishikaga hata bila uoga juu ishaisha.
Tuko pamoja?
Eh.
Mtumishi wa Mungu, omba, tuombeshe.
Fei, tumeelewana? Siku ingine hutaifanya nini?
Grace, huyu ni Grace.
Ah, sorry Grace.
Faith ni ule mwingine.
Najua hata sijamzoea sana. Hii mambo na nimekwambia sio kwa Rang'ata. Hata mtu akikwambia nataka nikupea hii kitu, hata nikupea milioni 1 uweke uende kwa nyumba ya mtu ama hata kwako, usiwahi kubali. Mwambie kama anataka kusaidika aende aombe Mungu. Maombi ndio kila kitu, si ndio?
Yeah.
Na maombi ndio kila jambo. So siku ingine usitumike kutumia nini hii kitu, si ndio? Eh. Nataka upige magoti yako hapo tuombe. Hiyo nataka sama usipotee, haina shida.
Okay.
Eh, tuombe, tufunge macho tuombe. Hii mayai haina shida. Hii ni kazi, ni hustle ya Grace. Naomba tuombe. Jehova, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Oh, yes, Jesus. Thank you Father. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Bwana tukikushukuru kwa wema na fadhili zako Jehova. Asante Mungu mwenye rehema, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa kila wakati Baba. Tazama Mungu mwenye rehema, tuko mbele zako jioni ya siku ya leo Jehova Mungu, tukiinua jina lako Baba, tukisema ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Baba kwa sababu wewe ni kimbilio letu Jehova Mungu. Asante Baba kwa sababu wewe ni tegemeo letu Baba. Bila wewe Jehova Mungu hatuwezi, Mungu mwenye rehema. Tunakuinua Baba kwa kila jambo ambalo tumekuwa tukitenda Bwana, kwa sababu tumeona ukuu wako Mungu, tumeona neema yako Bwana, tumeona upendo wako na tumeona ukombozi wako Jehova Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ulinituma mahali hapa siku ya leo Bwana. Asante kwa sababu maneno ambayo Mungu umekuwa ukininenea kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu Bwana, tumeyathibitisha siku ya leo ya kwamba ni ya ukweli Jehova Mungu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, ulininenea na ukaniambia kwa hii nyumba Baba kuna kitu ambayo imebaki ambayo ni kifungo Jehova Mungu, na jioni ya siku ya leo Bwana nimeweza kukipata Jehova Mungu. Ninakuinua, ninakuabudu nikisema ni asante, upokee sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakabidhi maisha ya Grace mikononi mwako Jehova. Tazama amenyenyekea chini ya miguu yako Bwana akitaka ukombozi wako Mungu. Ninaomba Mungu mwenye rehema ukumbuke huyu mwanadada katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi maisha yake mikononi mwako Jehova. Asante kwa umbali ambao umemtoa Mungu. Tazama ni msichana ambaye Baba ako na mtoto na ako na mume Jehova Mungu. Ninaomba uingilie maisha yake jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, ukampea mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukafungue maisha yake Baba katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukafungue baraka zake Jehova Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, unastahili Jehova. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu Jehova. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hutenda Jehova Mungu. Ninainua jina lako na ninakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Asante Bwana, asante Jehova, asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Mungu, wewe ni mweza kwa kila jambo Jehova Mungu. Baba, katika jina lako takatifu na la Yesu Kristo, ninafungua maisha ya Grace jioni ya siku ya leo Bwana. Tazama, shetani alikuwa anataka kutumia kama chombo chake Jehova. Alitenda hili jambo kwa kukosa hekima Baba wetu wa mbinguni. Alifanya hili jambo Baba kwa sababu alikuwa na haja na pesa Jehova. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, jioni ya siku ya leo Bwana, anapotoka mahali hapa Mungu, umuonekanie Jehova, umpe mwanzo mpya Bwana, umtumie mtu Jehova Mungu ambaye amebeba baraka zake Bwana, uinue maisha yake Baba yetu wa mbinguni, uinue maisha ya mume wake Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante Roho Mtakatifu na kuabudu Muinue. Asante kwa kunena Bwana. Asante Jehova kwa sababu unabadilisha maisha yake. Asante Jehova kwa sababu unampa mwanzo mpya Jehova Mungu. Asante kwa kila jambo ambalo umenena katika maisha yake Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa kumfungua. Asante Roho Mtakatifu kwa kumkomboa. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Baba Mungu mwenye rehema na mwenye uwezo, ninatenganisha maisha ya huyu dada na Mama Faith. Ninawatenganisha jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninawatenganisha jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninawatenganisha katika jina la Yesu. Hata kazi aliyokuwa naenda kumfanyia Bwana, tunaikataa na tunaikataa katika jina la Yesu. Ondoa hii kazi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umesema unamuinua tena. Asante Bwana kwa sababu umesema unainua kazi yake. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Baba, nataka ulete spirit ya kukosana katikati ya Mama Faith na huyu dada Baba. Sitaki amani kati yao katika jina la Yesu.
Ninaitisha utenganisho katika jina la Yesu. Kutoka leo ninatangaza ya kwamba huyu msichana ameinuliwa Jehova, hatafanya vibarua za kufua manguo Jehova, hataenda kwa Mama Faith tena Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo roho ambayo alikuwa amemweka ndani yake ya kwamba anataka wafanyie kazi wakiwa na MCA, tunaikataa jioni ya siku ya leo, tunaivunja vunja, ninaiweka chini ya miguu yangu katika jina la Yesu Kristo. Tunaikataa Baba wetu wa mbinguni. Inua maisha ya huyu dada, inua maisha ya mume wake, inua maisha ya mtoto wake, ingilia hii familia Bwana, wainue Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunakuinua na tunakushukuru. Ya sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba kwa jina la Yesu Jesus. Baba ni asante, tunakuinua na tunakuabudu tukikuachia maisha yake Bwana, tukisema ni asante kwa kunena kwako Bwana na maneno mambo ambayo utakaomtendea Jehova. Uinuliwe na uabudiwe katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na kuamini, amen. Grace, umekombolewa na ubadilike, si ndio? Mungu anakuinua, kazi yako imeinuliwa, nitakubaia yako katroli, si ndio? Na yeye Sama lazima tupange na yeye ajue ni tray ngapi za mayai atakutafutia. Hata wewe Langat
Mimi na yeye imeisha hivyo.
lazima utafute tray kadhaa za mayai.
Hata hiyo 600 amesema Faith ako nazo, mtajipanga vile mtalipana naye.
Kaa hapo chini. Langat, nilikwambia unajua shida ya Langat, bado wako na ile spirit ya ofisa. Wanakuanga na ukali. Wanakuanga wakali.
Na wacha nikwambie.
Hiyo ukali lazima upunguze.
Nipate unafanya mko na njama na wao.
Hapana, hiyo tumemaliza Langat.
Huyu sasa ndaanza huyu amemweke ndani huyu.
Grace, umeniambia umebadilika. Na hata mimi naamini umebadilika na Mungu amebadilisha maisha yako, si ndio? Eh. Sasa utakuwa unazunguka? Hapana, utakuwa unakaa mahali unauza kama umetulia, unangoja customer wanajileta, si ndio?
Sasa ni nini alikuwa analeta kwangu?
Si ndio?
Habari zenu?
Poa sana.
Nikae
Nenda wapi? Suka hapo.
hapo.
Sasa namfukuza Samaritan naenda wapi?
Sawa Grace, ubadilike kabisa. Na mimi naamini umebadilika na Mungu anainua maisha yako tena, si ndio? Eh. Sasa Faith, nimekuja kutembea tena nikakuta hauko.
Poa sana. Na sikuwa.
Eh. Karibu mtumishi atoke hapa bila hata kukunywa kachai.
Takunywa tu. Nimerudi.
Okay. Karibu.
Nini?
Si nataka kuuza vitu.
Eh, leo kuuza.
Mimi kuuza vitu.
Kwa nini mnaongea kama hamko pamoja? Langat, kwani kuna shida? Unajua Faith tuliomba na akabadilika na akakuwa kiumbe kipya.
Nilibadilika.
Nani alibadilika?
Sasa nimeshangaa tena, kwani kuna shida vyenye ameingia?
Hakuna shida.
Eh.
Ni venye nimeshangaa kuna venye alikuwa ameniambia.
Aje tena.
Umekuja na nini ingine tena ya kuweka kwa nyumba leo?
Hakuna chenye nimekuja kuweka.
Umekuja na nini? Umetumwa na nini?
Sijatumwa. Ni venye nimeshangaa ameniambia kuna venye anataka kuuza vitu.
Nataka umwambie mamako, mwambie tuheshimiane naye. Umesikia?
Sasa mahali amefanya nini tena?
Hiyo picha yake hii na hiyo kioo yako leo, enda nazo. Hizo ndio vitu zako imepake kwa nyumba.
Ushatoa picha ya madhe.
Langat, punguza hasira, punguza hasira.
Hadi huyu msichana alikuwa anatufanyanga kazi, mkamweka kwa hii jamaa yenu. You people are heartless.
Faith, unajua ya maneno?
Very heartless.
Mimi hakuna chenye najua.
Msichana mmemuigiza kwa mababaya. Na mama tuliongea abadilike, kwani shida ni nini?
Hizi ni nini mama yako anapatia msichana alete kwa nyumba?
Mimi sikujua.
Tunajaribu kuwafungua lakini bado mnajirudisha kwenye kifungo.
Mimi nilibadilika.
Na mama mnaongeaje na yeye tangu mtoke hapa?
Yeah, ana maneno mengi but anasema amebadilika. But mi nilibadilika. After kuniombea mi niko sawa, nilichange.
Na unajua mamako ndiye alikuwa amepea huyu msichana hii kitu akuje arudishe kwa hii nyumba.
Hizi nini mnatuma na kwangu? Si mlitoka kwa nyumba, mnataka nini kwangu tena?
Hebu muulize yako pale. Anakuja kufua hapa na anapewa vitu zingine, anapewa pesa ndio alete kwa nyumba.
Grace, ni kweli ulipewa ina madhe?
Imagine anapewa 500.
Hadi anakulipa.
Mamako anaona kama nimekuwa mpole sana. Mwambie achunge lane zake. Umesikia?
Sama, kwani umestuka?
Ah, sijashtuka. Nataka tu Mungu aongee. Mungu aongee.
Fei, sasa hii maneno unaiona aje?
Nilibadilika, sijui mbona maadhi amefanya hivyo.
Na kama mnataka kuja kuishi na mama kwa nyumba, mniambie nitoke.
Kwa hivyo haukuwa aware?
Na waachie nyumba na mama yako mkuje muishi. Mimi hata unajua sihitaji kitu kwa nyumba.
Si ulituombea na hiyo ikaisha.
Ndio nashangaa sasa anatumia huyu msichana tena.
Ni vizuri.
Na yeye mkiongea na yeye anasema aje?
Yeye maadhi anasema amebadilika.
Amebadilika. Na mambo na zile vitu ziko huko kwenyu. Kwa madhabahu.
Si mlikuwa mkuje sijui kuomba. Alikuwa ameniambia kitu kama hiyo.
Nilimpigia simu akaniambia hiyo siku hatakuwa. Sasa nikamwambia akipata siku aniambie. Hajaniambia. Maybe kuna kitu kingine, maybe mkiwa huko mnaongea na yeye.
Hakuna Hakuna chenye tunapanga.
Mnapanga nini? Mnanipangia aje?
Hatujakupangia chochote. Hata nimeshangaa sana kuona maadhi akifanya hii.
Hii niko mgonjwa, naenda hospitali naambiwa napewa painkiller, naambiwa nipunguze stress. Umesikia mtu mwenye ni mgonjwa juu ya stress? Sasa hizo ni mambo gani sasa?
Anyway, Langat. Mambo inakuja kuwa mzuri. Fei. Umekabadilika kabisa.
Kabisa.
Unajisikiaje sasa?
Niko salama kabisa.
Tangu tuachane?
Niko salama.
Na mzee unamfikiria aje?
Mzee namfikiria tu.
Vile utamaliza, si ndio?
Hapana, siwezi kumaliza.
Sitaki ya kumaliza. Fei, usimalize huyu mzee. Huyu mzee ni wa maana. Si ndio? Langat. Sama. Akili yangu yote iko kwa Rangati, naita Rangati na ni wewe naita. Nataka tusimame. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananinenea. So nataka tuingie kwa maombi kidogo. Dakika tu moja.
Nini?
Fei simama, Rangati simama. Fei. Tusimame. Dakika tu mbili, hata dakika moja imetosha.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.